Kia vijana wa Pan Africa wao wanazungumza nini kuhusiana na ligi ya vijana under 17 mara baada ya kupoteza mchezo wa leo dhidi ya Young Africans? Pengine nani wanawatazama kama wachezaji wao bora kwenye ligi ya NBC, vipi wanajifunza na tutarajie nini kutoka kwao na namna ambavyo wanajitunza wao wenyewe kama wachezaji wadogo ili kuzifikia ndoto zao na malengo yao. Ibrahim, mambo?
Poa kabisa.
Uko poa?
Nipo poa, sijui wewe.
Poleni kwa kupoteza mchezo leo.
Asante sana.
Mwalimu alizungumza nini na nyie mara baada ya kwenda kipindi cha kwanza na mlikuwa tayari mshapoteza kwa takriban goli ngapi?
Tulivyoenda half time mwalimu alitushauri tu kwamba tusitoke mchezoni ili mradi tukirudi tuweze kusawazisha au tusifungwe zaidi ya hapo tulipofungwa. Ila bahati mbaya mistake tukaruhusu goli nyingine.
Mmekutana na timu ya aina gani pengine Young Africans?
Young Africans timu nzuri, wenzetu wana nini, wana kila facilities ambayo mchezaji anatakiwa kupata. Kwa hiyo yani ukicheza nao lazima uheshimu pia, hata kwa matokeo hayo sio mbaya. Ipo hivyo.
Kwa hiyo kitu gani ambacho pengine mmekipata kwenye ligi hii ya vijana under 17? Mnarejea, ligi imeshaisha, mnaenda kujiandaa vipi na msimu mwingine, lakini pia kuhakikisha kwamba kipaji chako kinabakia hapo hapo?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumeanza mashindano salama, tumemaliza salama. Pia mashindano haya yani kwa sisi vijana yanatujenga sana. Kwa hiyo tutajitahidi msimu ujao turudi, hata kama tusipokuwa kwenye timu hizi hizi, turudi tukiwa vizuri zaidi. Ila kuna kitu yametuongezea sana uzoefu, kwa sababu ukicheza tena msimu unaokuja utakuwa kidogo na uzoefu na kwa hatuna hofu itakuwa imetoka.
Kitu gani unafanya ili kulinda kipaji chako na pengine usipoteze talanta ambayo upo nayo kwenye soka?
Mimi kama mimi yani nafanya sana mazoezi. Alafu sinaga company, yani mimi style yangu sana ni mazoezi. Home.
Nani ni role model wako kwenye soka hapa Tanzania kwenye ligi ya NBC? Nani unamtazama kama yule brother, namtazama kwa vitu najifunza, lakini pia natamani niwe kama yeye siku moja?
Role model wangu mimi Shomari Kapombe, show me the way.
Bye.
Baba Esther anajua sana boli brother. Yaani naomba sana Mwenyezi Mungu niweze kupita njia alizopita yeye na mimi nifanikiwe kama yeye.
Kuna vitu navichukua kutoka kwake.
Yeah. Kama kupiga cross, kuoverlap, nidhamu na juhudi ya mazoezi.
Wewe ni captain, bila shaka captain pia nidhamu inazingatiwa. Hilo vipi?
Muhimu. Nidhamu kwanza, alafu ndo kipaji kinafuata. Unajua ukiwa unacheza mpira bila nidhamu unakuwa sio sahihi.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Tuangalie kamera.
Sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Omari Mkwinda.
Ali, tueleze michuano ya under 17 imemalizika, nyie kama Pan Africa nini ambacho mmepata kwenye michuano hii msimu mzima?
Kwa sisi kama Pani tunashukuru Mungu. Ligi tumemaliza salama. Tulichokipata ni kidogo, maana tupo nafasi ya 13. Kwa hiyo tunajipanga kwa msimu ujao, kama tutakuwepo hapa hapa au la tukiwa timu nyingine, tuweze kucheza na kuweza kufikia malengo. Maana malengo sio tu kucheza hapa. Shida yetu tuweze kuonekana, tuchukuliwe tuende timu tofauti tofauti na timu mbalimbali.
Kwenye mechi zote mlizoshiriki ni mechi nyingi za home and away, za marudiano. Umeridhika na kile ambacho umekifanya binafsi au unadhani kuna kitu hujafanya na utaenda kujitahidi msimu ujao ufanye?
Nilichofanya ni kiasi, lakini bado sijalizika. Natamani nifanye zaidi ya hapa, maana ni bado. Natamani nifanye zaidi ya hapa ili niweze kufikia malengo, maana bado sijafika napopataka.
Mmecheza na Young Africans, ni timu ya aina gani siku ya leo mkikamilisha mchezo wenu wa mwisho?
Wao ni timu ambayo wana kasi, wana spidi, wanacheza kwa haraka. Pia wametuzidi kimfumo, kucheza kwa maelekezo na kufuata maelekezo ya mwalimu wao.
Nataka kufahamu kutoka kwako mchezaji ambaye unamhusudu sana kwenye soka la Tanzania. Ukimtazama sema huyu namtazama kwa vitu vingi, kuna vitu najifunza kutoka kwake, lakini natamani siku moja hata watano sita yoyote ambao unaangalia kama kioo.
Wangapi? Mmoja au? I see. Mimi nawapenda wengi, wapo wengi sana.
Nani ambaye pengine anakuvutia sana
Yaani yes. Wapo ni wengi hivyo. Maana mimi nafasi yangu ni kiungo.
kwenye nafasi ya viungo? Tutajie kiungo ambaye wa kwanza unavutiwa naye.
Navutiwa naye Akaminko wa Azam wa timu kubwa, napenda anavyocheza. Kuna Bajana, napenda anavyocheza. Kuna Hassan Kaparata ambaye wampanda sasa hivi wametoka championship wampanda ligi kuu NBC ligi, napenda anavyocheza.
Kina Shua Boy na kina Aucho. Natamani nifike kama wao wala zaidi ya pale.
Sasa mnarejea bila shaka ni nyumbani au kambini, ligi ikiwa imeshaisha. Nini ambavyo unakwenda kuzingatia ili kuhakikisha kwamba kipaji kinabaki pale pale na hupotezi nafasi ambayo upo nayo hivi sasa?
Kikubwa nitavyorudi nyumbani, maana hapa ligi imeisha, nitazingatia mazoezi. Nitafanya mazoezi kwa bidii, maana sasa hivi hili ni dirisha kubwa na timu zinataka wachezaji. Nitafanya mazoezi kwa bidii, nitapumzika kwa wakati, nitapumzisha mwili na sitokuwa na mambo mengi ili mradi nifikie malengo yangu.
Shukrani sana.
Sawa, asante pia.
Kila